Hujambo mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tutazame mengi ya kimichezo ambayo yamejiri hapa nyumbani pamoja na nje ya Tanzania. Tunakwenda kuitazama Simba Sports Club ambako kunako siku ya Jumapili watakuwa na mchezo ule wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa marudiano na Power Dynamos, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Azam Complex. Huu ni mchezo ambao unakwenda kuamua hatima ya Simba kama wanaweza kufuzu hatua ya makundi ama wataishia hapa. Nikumbukwe safari hii ukiondolewa katika hatua hii basi hautaweza kupata nafasi ya kwenda kushiriki katika upande ule wa kombe la shirikisho barani Afrika. Nipo na Gift Macha, huyu ni mchambuzi wa soka kutokea Azam Media na kwenda kuzungumza naye kwa namna ambavyo anaitazama Simba, lakini yeye ni moja ya waandishi ambao walikwenda Zambia katika mchezo ule wa kwanza na alitazama Simba kwa ukaribu zaidi. Pengine mtazamo wake ni nini kwa kuelekea mchezo huu wa siku ya Jumapili, ikiwa mchezo wa kwanza Simba walitoa sare ya goli 2-2. Kaka, siku inaendaje?
Siku iko vizuri, sijui kwa upande wako.
Ni njema kabisa, umpiga jezi ya Taifa Stars.
Kusapoti kile ambacho walikifanya Twiga Stars jana, kusonga mbele kwenye hatua ya mwisho ya mtoano kuwania kufuzwa fainali za Afrika. So kama Mtanzania najifeel proud walichofanya dada zetu jana. Nimeamua ni wasapoti leo, nipige uzi, nitokelezee kidogo.
Na jana na leo imekuwa ni siku nzuri sana kwetu sisi wa Tanzania. Naamini jambo lingine tutakuja kulizungumzia baadaye, lakini wakati huu tuizungumzie Simba ambako wana mchezo dhidi ya Power Dynamos siku ya Jumapili. Mchezo wa kwanza walitoa sare kule Zambia, ulikuwepo wewe. Kabla ya kwenda kutupa mtazamo wako, tuambie kwa namna ambavyo ulitazama ule mchezo na pressure ya mechi. Mchezo wa kesho kutwa unaweza kuwa mwepesi zaidi kwa Simba?
Kuna mechi ya ligi ya mabingwa ambayo inaweza kuwa nyepesi. Ni mechi ngumu. Ukitazama Power Dynamos namna ambavyo walicheza mchezo wa kule, hasa kipindi cha kwanza walikuwa vizuri sana. Ni timu ambayo inatumia nguvu kubwa sana kwenye kukaba. Wanapokuwa hawana mpira hawampi sana mpinzani nafasi ya kuweza kucheza mpira. Wanakimbia kwenye maeneo, wana wapresi wapinzani na kuhakikisha kwamba wanaupoteza mpira kwa haraka ili wao waweze kwenda kucheza. Lakini wana wachezaji wengi wenye ubunifu, wana wachezaji wengi wenye kasi, hasa wale wanaocheza pembeni. So ni timu ambayo utegemee kwamba itakuja kuwa ni mechi nyepesi, lakini tumeona namna ambavyo walicheza mechi zile za mwanzo, walipata sare ugenini dhidi ya African Stars. So ni timu ambayo inaweza kupambana kwenye maeneo yoyote, lakini Simba tunajua nguvu yao wakiwa nyumbani. Kuna mashaka kidogo ya uwanja kutoka Benjamin Mkapa kwenda Azam Complex. Watu wana wasiwasi kwamba labda Simba anaweza asiwe na ile nguvu yake 100%, lakini naamini Simba bado ana nguvu kubwa sana anapocheza nyumbani. Amethibitisha kwenye mechi nyingi kubwa na naamini ni nguvu ambayo watakwenda kuitumia kwenye mchezo wa Jumapili. Lakini ni atmosphere ambayo Power Dynamos pia nadhani wanaihofia, huwa wanaona kwenye television namna gani ambavyo hali ilivyo, waliona siku ya Simba Day atmosphere inavyokuwepo kwenye Simba anapokuwa nyumbani. Kwangu naamini bado ni mechi ngumu, lakini ni Simba unampa nafasi kubwa.
Embi, tuambie, unadhani katika mchezo ule wa Zambia kule ni kitu gani ambacho Power Dynamos walikuja nacho kipya ambacho hatukikiona kwenye Simba Day mpaka tukayaona yale matokeo ya sare?
Nadhani ni ule ukatili mbele ya lango, namna ambavyo wanakwenda kushambulia, walikuwa wanakwenda kushambulia kwa nguvu kubwa sana, lakini wana wachezaji wengi ambao wanajaribu. Ukiangalia hata goli la pili ambalo walipata ni matokeo ya mtu kujaribu kupiga, haikuwa ni nafasi ya wazi, ilikuwa ni nafasi ya asilimia kama 30, lakini walijaribu, golikipa akafanya makosa, wakaweza kupata goli. So pale mbele namna ambavyo wanajenga mashambulizi, kasi yao wanapokwenda kushambulia ni kitu ambacho hawakukionyesha sana kwenye Simba Day, lakini walikionyesha kwenye mechi ya pale Zambia. Kitu cha pili ni namna ambavyo timu yao inajitahidi sana inapokuwa imeupoteza mpira. Moja ya principles za makocha wengi wazuri ni kwamba muda hatari sana ni muda ambao umepoteza mpira. Unaposhambuliwa na mpinzani ambaye amekupokonya mpira, anakushambulia ukiwa haujakaa kwenye shape nzuri. Power Dynamos walikuwa wazuri kwenye kupokonya mipira na wakipokonya mpira walikuwa wanakwenda kushambulia kwa kasi. Ni wazuri wanapoondoka eneo la katikati kwenda mbele. Ni vitu ambavyo tuliviona hasa hasa sana ilikuwa kwenye kipindi cha kwanza. Changamoto yao kubwa ambayo iliwatokea kwenye mechi ya pale Zambia ni walishindwa kubadilika Kuendana na mchezo ulivyobadilika kipindi cha pili. Lakini namna approach yao ya mchezo kwenye kipindi cha kwanza ni approach ambayo unaweza ukaona pengine wanaweza wakaja wakaitumia. Lakini pia ni kitu kingine ambacho nilikiona walipozidiwa kipindi cha pili walikuwa ni wazuri pia kwenye mashambulizi ya kushtukiza. Kitu ambayo unategemea watakitumia pia zaidi kwenye mchezo huu, kwa sababu unategemea Simba atawalazimisha zaidi wakae kwenye eneo lao. Lakini pindi Simba anapopoteza mpira wao ni wazuri pia, wana watu wenye kasi ambao wanaweza kushambulia kwa kushtukiza. Ni vitu ambavyo niliviona, nadhani ni vya hatari Simba kuvichukulia tahadhari kwenye mchezo huo, lakini so far ni timu pia ambayo inafungika, ina makosa mengi kwenye safu ya ulinzi.
Robertinho nadhani anatakiwa kuandaa kikosi chake namna gani ikiwa kwa mara nyingine tena anakwenda kukutana na Power Dynamos, na tunafahamu mchezo wa Power Dynamos wanapenda total football ambayo Simba pia kwa miaka hivi karibuni alikuwa akicheza huo nanili total football, lakini baada ya Robertinho kuja tunaona ule mchezo wao tena hatuushuhudii tena.
Naam, kitu kidogo tu ambacho kimebadilika. Simba walikuwa wanapiga pasi nyingi sana. Sasa hivi sio kwamba wapigi pasi nyingi, lakini sasa hivi wanacheza sana direct. Yaani wakiondoka wanaenda moja kwa moja kwenye lango la mpinzani. Tofauti na kipindi cha nyuma walikuwa wanapiga pasi nyingi, wanatafuta kufunga magoli mazuri sana. Sasa hivi mpira ukipatikana katikati kwa Fabrice Ngoma, atachungulia jicho nani yuko pembeni, kama ni Kibu au ni Miquissone, nani yuko pembeni kama ni Onana, anapeleka au Saido anapeleka pembeni, timu inaenda katikati, wanaongezeka kwa wingi, wanakwenda kufunga. Wanacheza zaidi direct, direct. Na ni mchezo ambao unawapa shida wapinzani wao Simba hasa anaposhika mchezo. Na ndio sababu ukiangalia mfano kwenye ligi imekuwa ni ngumu kwa timu za ligi kupata matokeo mbele ya Robertinho. Michezo 14 ameshinda 12, sare 2. Tangu amechukua Simba kwenye ligi ya ndani unaweza kuona ni aina ya mchezo ambao unawapa shida kidogo wapinzani wake ambao anakwenda kukutana nacho. Lakini kitu kizuri kwenye huu mchezo wa Power Dynamos, Simba wana picha ya namna ambavyo wanahitaji kucheza kwenye mchezo huu. Picha yao ni wakitazama namna ambavyo walicheza kipindi cha pili pale Ndola. Ndivyo ambavyo walipaswa kuushika mchezo, ndivyo ambavyo walipaswa kutengeneza nafasi zaidi. Bahati mbaya hawakuwa na matumizi mazuri ya nafasi. Ukihesabu ile mechi, nafasi ambazo zilikuwa ni asilimia labda 60 ya kuweza kufunga zilikuwa nafasi kama sita. Miquissone alikuwa na nafasi, Chama alikuwa na nafasi nyingine, Saido alikuwa na nafasi, Baleke peke yake alikuwa na nafasi kama tatu ambazo zilikuwa ni asilimia 60 unategemea itaweza kwenda kuwa goli, ikiwemo moja ya nafasi ambayo golikipa aliokoa mpira ukiwa kwenye mstari. So wana hiyo picha ya namna ambavyo wanaweza kucheza, wana hiyo taswira ya namna ambavyo wanaweza kuwalazimisha Dynamos wafanye makosa. Ndipo hapo hapo ambapo wanatakiwa kwenda kuanzia mchezo kwenye mechi ya marudiano. Hawana ulazima sana wa kujilinda, lakini wanapaswa kuchukua tahadhari kwenye kujilinda, lakini pia wameshawajua wachezaji hatari na namna ya kuwamark. Mchezaji mwenye kasi unajua namna gani ya kupambana naye, usimpe space kwa sababu akiondoka huwezi kumpata. Kwangu naona Robertinho tayari ana picha ya kikosi ambacho kinaweza kikaanza kikampa kitu kizuri. Tuliona mechi ya kule Baleke aliingia pamoja na Fabrice. Mwanzo alianza na Moses Phiri, naona amepata picha. Baleke alimuonyesha kile ambacho alikuwa anakikosa. Kwangu naamini mchezaji mshambuliaji anapokosa nafasi, that means amekaa kwenye nafasi ya kufunga, ndio maana tumeona amekosa. Ndicho Baleke alikionyesha, na aliporudi hapa mechi na Coast akarekebisha makosa yake, akaenda kufunga magoli matatu. Kwa kwenye kuplay tunajua Chama namna ambavyo anaidrive team kwenda mbele, namna ambavyo anaweza akakupa moment kama ya goli la pili, namna gani ambavyo partner ya Mzamiru na Ngoma inatoa kitu kizuri zaidi kuliko Kanuti na Mzamiru. So mwalimu nadhani amepata hiyo picha halisi ya namna gani ambavyo anaweza akacheza, lakini namna gani ambavyo anaweza akavuka ule mtego wa pressing ile ya Dynamo na kuwafanya wasiwe comfortable pindi ambapo wanakuwa hawana mpira washindwe kuupokonya mpira kwa haraka, lakini namna ya kuwafungua safu yao ya ulinzi hata wakiwa wengi nyuma ni taswira ambayo walishaipata na nadhani ndo wanapaswa kuitumia.
Michezo miwili ambayo wameicheza, nikimaanisha mchezo mmoja wa ligi dhidi ya Coastal na mchezo ambao wamecheza siku ya hapo jana wa kirafiki. Unadhani unaweza kuwa umemwongezea kitu gani Robertinho, lakini pia kwa wale washambuliaji ambao tumezoea mara nyingi wamekuwa wakikosa chansi nyingi sana kuziconvert kuwa magoli?
Ya kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinampa shida Robertinho kwanza ni wachezaji wake kupata ule utimamu wa mechi. Mtu kama Miquissone tunaona anaendelea kuja, bado hajafika kwenye piki yake, lakini ili Miquissone aendelee kuwa bora inatakiwa aendelee kucheza, na ndio maana huwezi kushangaa mechi kama ya Coast alicheza Miquissone kwa muda mwingi. Ni mwalimu anatakiwa aendelee kumpa game time ili aendelee kupata ile match fitness na aweze kumpa 100%. Lakini mwalimu ana option nyingi sana kwenye eneo la mbele ambazo sometimes zinamchanganya. Ukiangalia mfano kwenye mechi ambazo za ligi wamecheza ikiwemo ile dhidi ya Coast, inaonekana Baleke ni option bora zaidi kwenye washambuliaji. Lakini unaweza kuona mwalimu kuna muda ana twist, anaweza asimwanzishe. Lakini anapata changamoto Onana na Saido, nani ambaye anaweza kawa clinical zaidi? Chama hana doubt kwenye eneo lake. Kibu na Miquissone, mwalimu anapata changamoto nani ambaye anaweza akamuofa zaidi kwenye mechi. So unapocheza mechi kama hizi, mechi kama ile ya Coast imeendelea kumpa taswira. Alianza na Miquissone, Saido, Chama pamoja na Baleke kwenye eneo la mbele, akaona likaenda kumpa kitu bora zaidi. Unategemea mabadiliko machache kwenye hizi mechi ambazo wanacheza. Mtu kama Onana azidi kuingia kwenye mfumo wa timu, Kibu aendelee kuwa na utulivu wanapokwenda kushambulia, Miquissone aendelee kupata game fitness na kuendelea kuwa hatari zaidi. So kwa mwalimu anaendelea kupata ile combination ya watu wa mbele. Unapokuwa na wachezaji wengi wenye sifa ambazo zinakaribiana, kwa mwalimu pia ni changamoto kujua namna gani hao watu wanaweza wakapatana vizuri wakakupa magoli ambayo unayataka. Wanaweza wakateam up vizuri wakakupa kile ambacho unakitaka. Mfano ukiwa una Saido unaonana, wanafanana vitu vingi. Wote ni watu ambao wanajaribu kupunguza, wote ni watu ambao wanajaribu kushuti kutokea mbali. So yupi ambaye anaweza akakupa kitu bora zaidi? Unapata kwenye mechi kama hizi wamecheza kama mechi na Pani, unaendelea kupata hiyo taswira ya nani ambayo anaweza akakupa kitu bora zaidi. Kwangu naamini ni mechi Simba inazidi kuwa bora kadri inavyozidi kucheza mechi. Tofauti walivyocheza mechi mbili za mwanzo na walivyocheza mechi mbili za mwisho, unaweza ukaona namna ambavyo timu inaendelea kuimarika zaidi.
Kukosekana kwa Inonga katika mchezo huu kunaweza kupelekea pengo lake likaonekana.
Naweza kusema Inonga ni beki kiongozi. Unaposema beki kiongozi ni mtu ambaye ana komandi kwenye eneo la nyuma, ana utulivu mkubwa sana. Lakini ni footwork yake ni nzuri, ni beki ambaye anaweza kuanzisha mashambulizi. Kuna kitu ambacho cha ziada anakupa kwenye mfumo. Mnapokuwa mnataka kucheza mpira wa pasi nyingi, mnataka kucheza direct football, unahitaji center back ambaye anaweza akawa na utulivu na mpira mguuni, anaweza kupiga pasi ya mbali kwenda kwa mchezaji mwenzie. Inonga anakupa hivyo vitu vingi, anaweza kubadilisha uwanja, anaweza kuongezeka mbele, ni mzuri pia wakati wa kona, ni mzuri kwenye mipira ya vichwa. So ukielezea hizo sifa zake unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kitapungua. Lakini unarudi upande wa pili, nani ambaye unategemea asilimia kubwa anaweza kuziba nafasi yake? Yupo Kennedy Juma, lakini pia yupo Hussein Kazi. Kazi tumeona baadhi ya mechi ambazo amepewa nafasi kidogo, anaonyesha ana kitu, ana confidence, au kuweza kuitegemea sana kwa mchezaji ambaye ametoka timu kama ya Geita. Lakini Kennedy kwangu anabaki ni simulizi nzuri sana. Ni mchezaji ambaye hapati sana nafasi ya kucheza, lakini always amekuwa tayari pindi anapohitajika kucheza. Mechi zote ambazo Kennedy amekuwa akicheza ni ngumu kuidentify makosa ya moja kwa moja ambayo amekuwa akiyafanya. Anakupa zile sifa za beki mzuri kwenye marking, mzuri kwenye mipira ya juu. Lakini kitu ambacho utakikosa kwa Kennedy ni ile footwork ya Inonga na jicho la kuanza kuanzisha mashambulizi kwenye system ya team. Lakini kwa maana ya kukaba ni beki ambaye hautegemei kama atakwenda kuipa timu shida sana inaposhambuliwa. Na bahati nzuri kwa Simba msimu huu wana Che Malone ambaye ana sifa zinazofanana fanana na Inonga. So anapokosekana Inonga unakuwa unamuona Inonga kwenye jezi ya Che Malone, kwa maana vile vitu ambavyo Inonga angevifanya Che Malone anaweza akavifanya. Ilikuwa ni tofauti na Onyango na Kennedy. Wao kama sifa zao zinafanana kwa sababu wote sio wazuri kwenye kuanzisha mashambulizi, wote hawana utulivu mkubwa sana pindi ambapo pressure inakuwa kubwa, lakini kwenye kukaba wako vizuri.
So kwangu nasema pengo la Inonga moja kwa moja unaliona kwenye mfumo, lakini Kennedy anaweza kuvaa viatu na kuwafanya Simba wawe salama.
Tuna siku chache kuelekea tarehe 1 ambako ndo mchezo huo utakwenda kuchezwa. Pengine ukipata nafasi ya kulishauri benchi la ufundi la Simba au Robertinho mwenyewe, unaweza kumwambia nini?
Imalize mechi mapema. Imalize mechi mapema. Wanahitaji sare kusonga mbele, hawahitaji kupoteza. Wanakutana na mpinzani ambaye pia ni anaweza kutafuta nafasi hizo za kupata goli. Kwangu natamani waimalize mechi mapema, watafute magoli, wamshamstadi mpinzani wakajua asilimia kubwa ana uwezo gani. Waingie wakiwa na akili ya kushambulia sana kwenye dakika za mwanzo, kipindi cha kwanza ikiwezekana hadi kufikia half time, wao wameshafunga hesabu yao na kuenda tu kumalizia kwa burudani kwenye kipindi cha pili. Hiyo inaweza ikaondoa ule utulivu wa Dynamos, lakini pia kuwafanya nao wacheze wakiwa hawana pressure sana, tofauti na mechi ikienda labda mpaka dakika ya 70 0-0, pressure inakuwa kubwa, kwa maana kwamba mpinzani wako hahitaji kupata goli, kwa sababu akipata goli wewe utaaga mashindano. So nadhani kwangu waweke nguvu kubwa sana kuianza mechi kwa kasi kubwa na kuimaliza mapema. Kwa maana ya kikosi, taswira tushazungumza nayo, kile ambacho kikosi kilichoanza na Coast, naamini pia bado ni kikosi kizuri, kinaweza kikaanza na kikampa kitu ambacho anakitaka.
Bwana.